Viatu zako.
Mm.
Beba.
Ndio hii.
Mm.
Acha tu confirm kaa imekatwa.
Achana na soksi hapa.
Mm.
Achana na soksi hapa.
Mm.
Haya, inua mguu uende.
Mm.
So kuna maajabu ambayo nataka kuonyesha. Kwa hakika huyu mzee ameleta hii pesa, lakini ameamua kuficha 1,000. Na imeikunja vizuri sana. Na iko katika kwa hii mwili yake.
Na amesema hamna pesa.
Na hiyo pesa kwa kuwa amesema yeye ameacha uganga, lakini bado huyu uganga uko kwake.
Bado anafanya uganga.
Na kuna vitu ambazo ameacha huko kwao, huko kwake Ukambani.
Ushago.
Kwa hakika hii pesa nataka kumtoa mahali iko, na sitaki hadi nika hapa ama hapa. Nataka kwenda mahali iko direct. Nichomee kutoka huko. Na huu anga ambao ameweka huko Machakos ameacha huko, ye mwenyewe atatuelezea nini na nitawaambia ni kina ambayo ya kuweka hiyo pesa hapa. So, nyinyi mnataka kuona hiyo pesa mahali iko?
Yeah, tunataka.
Eh.
Mzee, nataka nitoe hiyo pesa ama wewe mwenyewe?
Toa, toa mahali iko.
Ai, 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 ai.
Oh my God.
Eh.
Na kwanza ameifunga.
Mmeiona mahali iko? Mseme mimi ndio nimeweka hapa.
Sasa nia ya kufunga hiyo pesa hapo ina nini?
Mzee, hiyo pesa ni wewe ulikuwa umeweka hapo?
Mimi nashindwa imetoka wapi?
Inga what?
Mimi hadi naogopa hizi pesa, sijui
Sasa umevaa socks za uganga?
Eh, zile zilikuwa za uganga ndio niko nazo.
nimwachie arudi nazo.
Haya ni maajabu.
So Murianguku, umeacha story na uganga ama bado uko kwa hiyo kanisa?
Mlianguko.
Kama ni za uganga
Mganga Mlianguko.
Julius.
abaki tu na hizo pesa, sizitaki.
Unasikia? Wewe ni mganga Mlianguko.
Julius, Julius, Julius.
Simama juu.
Mm.
Kama hizi pesa ni za uganga, abaki.
So, wacha niwaonyeshe kitu ya ajabu.
Wacha daktari atanini atatengeneza maneno.
Tulia, tulia. Tulia tusikie anasema.
Wacha tu niwaonyeshe kitu ya ajabu. Kwa kuwa ukweli huu mzee amesema yeye mwenyewe amebadilika
Mm.
na ameokoka.
Mm.
Last time tulikuwa huko kwa ile nyumba tukionyesha Melody nyumba yake, alisema aje?
Si alisema nimeokoka, hata akasema ako na crusade nini?
Mpaka akaomba msamaha.
Crusade ilikuwa imeiweka wapi?
Jacaranda I think.
Jacaranda.
Eh.
Na sasa hivi ye mwenyewe ndio amekuja kulegeza pesa za Melody
Na socks za uganga.
na socks za uganga. Na ye mwenyewe hata naomba tu, sio naomba, nataka utoe hii socks, hii kiatu. Toa hii kiatu mzee. Tuanze kuchezeana. Toa hii kiatu. Na utoe hiyo socks. Utanitolea hii socks ama unataka nifanye mambo yangu hapa sasa hivi? Na usifanye nikazika, toa hii socks haraka. Toa socks. Toa hiyo socks.
Socks. Sitoangi socks.
Mzee, tulie hapo vile umetulia hivi.
Eh. Eh.
Na usiamuke kutoka hapo mahali uko.
Kweli. Mm.
Umenisikiza?
Mm.
Kama umenisikiza na umenielewa vizuri sana.
Mm.
So mzee, mimi nataka kukuuliza jambo moja. Gidi, sijui umeongea mmeelewana kivipi hapa?
Huyu amekataa.
Unajua bado anakataa.
Hata yeye anakana kabisa.
Eh, amekana.
Mlianguko.
Sema.
Najua mimi sikuwa nataka ifikie hapa, lakini kwa kuwa wewe umeamua waje haya maneno yafika hapa.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi nikiwa hapa mimi haja nifanye kazi yangu vile mimi nitaamua nifanye.
Mm. Mm.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Sasa Murianguku, uko sure haujafanya kitu chochote?
Kuhusu nini?
Unajua daktari
Daktari anakuja.
ni mkali.
Unajua mambo ya hii dunia ni mengi tu.
Okay.
Eh.
Nimefanya mambo yangu. Nilikuwa naomba tu tusogee, hii jua inanipiga sana.
Eh. Mm.
Okay.
Oh, sawa.
Kila mtu abebe kitu yake tu asonge.
Mlianguku,
Kweli. Ni sawa.
Hapa tuko sawa?
Ah, okay. Ah, kuja kwa kiti.
hata ungebeba.
Wacha director karia hii moja. Hata yeye anatoka kusimama.
At least hapa niko sawa.
Mm.
So
Msongeane kidogo hivi ndio kamera ionyeshe.
kuna mambo yangu nimeenda kufanya huko
Mm.
na yenyewe nimefanya. So hii pesa leta Melody nikuonyeshe. So hii pesa tumehesabu imefika ngapi?
Imefika 900 and
999.
99,000.
Mm.
Imebaki nini moja tugoge mita.
Hii pesa imebaki 1,000 ifike mita.
Uh-huh.
So sasa hivi hii pesa sio mita.
Hiyo sio milioni.
Yeah, it's not a million.
Unajua kitu nilikuwa nimeuliza Mr. Julius Mwokofu.
Mm. Sema.
That's why nilikuwa namuita Mganga Mulianguku.
Mm. Mm.
Mm.
Mganga Mulianguku, naomba tu wewe mwenyewe wakati ulisema hii pesa nikasema ni milioni 1 na wewe ukaitikia ni milioni 1.
Mm.
Si ndio?
Enyewe
Na wapi 1,000?
labda wende kawa mmehesabu vibaya.
Mzee unajua?
Wajua daktari hawezi ona vibaya.
Sasa tuhesabu vibaya na tumehesabu mara mbili.
Amesema ameangalia mambo yake huko.
Mungu ndio ako na ujuzi wa kuona kuliko daktari.
Mzee, unajua wewe unataka kusema hii pesa ni kuwa imehesabiwa vibaya.
Eh. Mm. Eh.
So hii pesa vile nimeisikilia hivi, wacha niangalie kama hivyo ndivyo iko milioni 1.
Mm. Mm. Mm.
Na kama iko milioni 1, hii ni kazi nyingine ambayo unanipatia kuangalia. Lakini hiyo ni kazi yangu, bado nitaangalia.
Si umepewa ujuzi? Tumia ujuzi ule uko nao, lakini ujue ya Mungu, Mungu ndio anajua.
Utaona tu, ngoja tuone. Ngoja tuone.
Mzee, najua nimeshaangalia already.
Mm.
Na mbona una insist kuwa hii pesa tumehesabu vibaya na iko milioni 1?
Mm.
Na kwa hakika hii pesa imekosa 1,000 ndio ifike milioni 1.
Kweli? Sidhani.
Mzee, so hivyo sasa hivi bado na kana kuwa hii pesa haiko imefika milioni 1.
Mimi ndio nilikuwa napeana pesa.
Gidi,
Mm.
So sasa anataka
kwa nyinyi ndio mmehesabu hii pesa vibaya.
Pesa tumehesabu moja moja
kumaanisha nimeanguka na moja
Eh.
tukionyesha.
ama unataka
Pesa tumehesabu moja moja hapa ikionekana.
Wewe ndikawa umesahau.
Na kwa ukweli, kwa
Ah.
wapi?
Eh.
ukweli wacha kwanza.
Kwanza acha kwanza tuchunguze kwa makaratasi.
Acha kutubeba ufala wewe.
Daktari mwenyewe ameona, usitudanganye hapa.
Mm.
Fanya hivi mzee. Hii pesa mimi mwenyewe nimeangalia na kwa hakika nimeletewa hesabu ya hii pesa yote.
Mm. Mm.
Ama wewe mwenyewe unataka nikuonyesha hapa uone kwako.
Pesa ilikuwa imetoka kwa nani? Mm. Na inawezaje nikahesabu pesa vibaya?
Na kwa Melody. So hii pesa imekosa less ya 1,000. Na mimi mwenyewe hapo umesikia nikisema ni milioni 1. Na mimi nataka nikupatie milioni 1. So hii pesa tunataka kucheza. Si hii ndio ilikuwa 90,000. Yaani
9 9 9 9 9 99, 99,000.
999,000. 99,000.
Mm.
99.
99,000. Imebaki nini moja.
So hii ndio imeless.
Mm.
So kwa hii pesa ambayo imeless, kuna kitu ambayo nataka kufanya hapa. So hii pesa nataka kuisikia hivi. Mzee,
Mm.
Mganga Mulianguku.
Ah. Ah.
Sitakuita Pastor ama Julius.
Ah.
So sasa hivi nitakuita Mganga Mulianguku.
Mm.
Na utaniuliza mbona nimekuita Mganga Mulianguku.
Sitauliza.
Haya, simama juu kama hutaki kuuliza.
Mm.
Simama juu.
Nisimame juu. Juu ni kwenda huko ama ni kwendaje?
Nataka usimame kutoka hapo kwa mahali umeketi na sio tafadhali.
Mm. Mm. Mm.
Umesikia?
Mm.
So, nataka nikuulize kwa mara ya mwisho.
Mm.
1,000 umepeleka wapi?
Mm.
Hiyo ndio tunataka kujua.
Sina hakika mahali iko.
Hauna hakika mahali.
Mm. Na sijui.
Na hiyo 1,000 ambayo imekosa, actually nini lengo lako la kuifanyia?
Mm. Wewe unaiona wapi hiyo 1,000 kwangu?
Mzee, hiyo 1,000 sasa hivi mimi mahali umeiweka naweza itoa.
Mzee uko na majibu zingine?
Mm.
Na kama unataka nitoe, mimi mwenyewe nitaitoa.
Mm. Mm.
So kabla mimi sijatoa hiyo pesa, lengo la hiyo pesa kuweka mahali umeiweka ilikuwa ni lengo gani?
Mm. Wewe si ni daktari, wewe ndio unajua ikiwa iko.
Najua iko, nyoosha mikono hivi.
Mm.
Ndio maana unaona hapa mahali iko na kusunguka.
Mm. Mm.
So ilikuwa lengo ni gani?
Mm. Mm. Mimi sijui.
Mzee, Usianze kunipotezea muda na wakati. So, hiyo pesa ilikuwa ni ya nini kuiweka huko?
Wewe unajua. Si ni wewe ni daktari.
Mimi najua, lakini nataka uelezee hawa ambao hawajui. Na sio
Ya, tunataka ujue.
Hivi
tafadhali.
Mbona unataka daktari aseme manake useme ukweli?
instead ya kuleta hii pesa yote, si hata ni heri tu ungesema uleti. Sasa kuna haja gani ulete alafu ufiche mia nini 1000?
Ikiwa iko, sijui kama kuna iko, lakini akiipata itaelezea vile nilikuwa nataka kuifanyia kazi yake.
So unataka nitoe mali iko?
Sasa unajaribu kumaanisha nini?
So ameificha.
Mzee.
Wewe kazi yako si ni hiyo, si utoe ikiwa iko.
Mzee. Najua umefanya mpaka nikae. Melody.
Yes.
So hii pesa vile umeiona na tumehesabu tukiwa sisi sote. Na sijaambia Gidi aende kando kuihesabia. Amehesabu hapa moja kwa moja na sisi sote tukiangalia. Ama kuna mtu mmoja yeyote hakuwa ameangalia?
Hapana, tumeona
Tumeona.
Kila kitu tumefanya kwa kamera.
kila mtu alikuwa anatoa moja moja. Ndio maana daktari alisema toeni moja moja hivi kila mtu
Kweli
Na wakati ya kwanza, wakati hii haikutoshea
aone.
That's why
ndio tukapeana, ukasema tupeane hii side.
Yeah.
Hatuku combine na hizi zingine.
That's why wakati Gidi niliona ukihesabu pesa hivi, mzee,
unajua singeweza kwa mnaniharibia masaa kuja hapa kuletea mali na unaniharibia masaa.
tafadhali naomba unyamaze. Ndio maana uliona Gidi akihesabu pesa hivi akiwa amenyamaza, nikasema hatutaki uhesabu pesa hivyo. Tunataka uhesabu pesa moja moja moja.
Kweli.
Na kuna lengo ambayo ilikuwa imefanya mimi nimwambie hesabu hiyo pesa moja moja, na akihesabu kwa nguvu zidi kusikia. Wakati alikuwa anapatiana hapa pesa nikamwambia na wewe una confirm ni pesa ngapi? Na huyu alikuwa anafanya hivyo hata ingawa alikuwa na furaha akipotea, lakini kuna watu wengine walikuwa ma. So mzee, kwa hakika ilikuwa ni lengo gani wewe kuficha hii 1000 ambayo imekosekana?
Iko wapi na ionekani?
Ama tuseme wewe mwenyewe hii pesa umeitoa vibaya.
Iko wapi?
Hebu angalia kwa mfuko wako kama hiyo pesa iko. Kabla mimi mwenyewe sijaitafuta. Na tuombee hiyo karatasi isipotee. Hata kama wewe ndio umeleta. Acha tu nilete sasa.
Yaani unafanya tu hivi instead uingize mkono usikie kama pesa ziko ndani.
Hakuna pesa. Hakuna pesa.
Una uhakika?
Hakuna pesa. Hakuna pesa.
So unajua kuna kitu huyu mzee anatuficha hapa.
Yeye anaweza kuwa ameficha.
Umesikia akisema ati kama daktari atatoa hiyo pesa, kama ako na uwezo wa kutoa hiyo pesa atatuelezea alikuwa ameficha nini. So instead ya tufike huko, si utoe hiyo pesa na utuambie.
Na mara ya kwanza ulisikia daktari alimuuliza umetoa pesa kwa roho moja ama vipi?
Swali mingi.
Ni sikutoa. Kwani mimi nilipewa roho ngapi? Si nilipewa roho moja.
So umeiregesha na moyo safi. Hiyo ndio
Akasema
Roho moja.
unamaanisha.
amepokonywa, alisema
Roho moja. Si ndio imenifanya hata nitoe hiyo.
Unajua hiyo kitu alisema amepokonywa,
Moyo safi.
it means something.
sikuwa nataka kuingilia kupokonya.
Mimi sijampokonya, mimi sijamwambia anilete.
So mpaka nikamuuliza nani amekupokonya?
It's your money. You deserve to get it.
Hakutaka kuelezea. So mganga Mulianguku, naomba.
Wewe wacha kuniita mganga.
So for now wewe ni
Uliniweza kwa nguvu.
So there is a reason why anakuita
mganga.
Uliniweza kwa
Na
mganga.
Yeah.
nguvu.
nimekwambia the reason ambayo inafanya mimi nikuita wewe mganga Mulianguku.
Si ndio? Umesema umeokoka, umeleta na moyo safi, umeleta
Na wewe ni pastor.
Bishop.
pesa na roho moja.
So sasa hivi wewe mwenyewe umesema hii 1000 ilihesabu pesa ikiwa.
Wewe si umesema wewe ni daktari mkubwa.
Tulia kwanza, jibu
Achana na mambo ya
Unasaidia
Kwa
kitu ambayo mimi
watu katika hii
nini unafanya mambo ikuwe
nakuuliza.
dunia.
mangumu na wewe?
Si unijibu kitu ambayo nakuuliza. Na sio tafadhali usianze kunifanya nikasirike wewe mzee.
Toa mahali iko. Toa mahali iko. Mimi Mungu naabudu ni Mungu mkubwa kuliko wewe.
Afisa Gideon, naomba tu.
Na ndio wewe Mungu ndio amenibadilisha hata nikaacha mambo ya uganga.
Kabla mimi sijakasirika nifanye kitu mbaya.
Hata ufai kuongea mambo mengi wajua. Huyu ni daktari na hawezi danganya.
Hebu uliza huyu mganga mahali ameweka hiyo 1000.
Kweli
Hiyo tu.
Shunupi.
Na kama hataki kuleta hii pesa ingine tumepokea.
Hiyo pesa iko wapi hiyo dhao moja?
atafuta mahali iko.
Sasa atafute aje?
Hutaki kutoa na
Au kama mtu unaleta hii pesa mingi yote hivi alafu unakuja
Sijui mahali iko.
and then akataa kutoa moja tu.
kuficha dhao moja?
Pesa iko hapa.
Alafu wajua ingekuwa ametoa ameacha hiyo 1000 kwa nia nzuri, maybe daktari angekasirika.
Yeah.
Daktari akona reason as why is insisting on
So nikuulize
Hebu
this.
nini, we ni Mukamba lakini Mukamba pumbafu.
niulize.
Hii pesa hii pesa hii umie na ngoo ya kwenda hii kana nia ya pesa hii kwenda imyo.
Mwerevu.
Gidi, mimi sijakwambia tuongee Kikamba.
Kondeko beno mbesa.
Kuna wengi wetu hapa hawaelewi Kikamba.
Kondeko beno mbesa.
Mzee tulia.
Wawe ni wamela mali
Tulia.
Wa
yaku.
Mpaka na lugha yao maybe hata
Tulia.
Daktari maybe anaweza muongelesha kwa lugha yake amwambie ukweli.
Wacha nimemuuliza na hivyo sababu unaona venye nimemuuliza hivyo. Kuna kitu saadi kuna kitu ameongea yenye hakuwa anasema hapa.
Daktari anasikia lakini sisi watu wengine hatusikii jameni.
Sasa unajua shida nini?
That's why najua,
Okay, nimemuuliza hii pesa ameleta na nia gani, na nia moja ama ako na nini?
Mwache aulize anaweza.
Unasikia venye anasema amefanya kunyang'anywa pesa.
That's why mara ya kwanza nakwambia waja kuongea Kikamba, hata kama kuna wengine sisi tunasikia Kikamba, kuna wengine hapa hawasikii Kikamba.
Mimi nimekunyang'anya.
Sawa.
So hata hiyo kitu yenye anakuelezea aja aongee kwa nini? Kwa lugha ambayo inaeleweka.
Kiswahili.
So akiendelea kuelezea, naja mimi nifanye kazi yangu huko kidogo.
So mulia kwea mulia nguku.
Sema.
Unajua
Unajua kuna kitu nimeshtuka na kuambia ati amenyang'anywa pesa.
hiyo tu hiyo ndio story. Pesa useme pesa umenyang'anywa aje?
Kuna mtu amekwambia ulete. Kuna mtu amekwambia enda ulete pesa.
Mimi nashindwa.
Kuna mtu amekwambia ulete pesa.
Nimeambiwa nilete na roho, na roho.
Na nani? Na roho. Hakuna mtu mwenye amekunyang'anya.
So we mwenyewe hakuna mtu mwenye amekuja kushikia bunduki sababu si pesa, sababu si hii
Ah.
Wewe ume.
karatasi ni ya bank, si ndio?
Eh.
Hakuna umetoka pale umekuwa ukaenda kwa bank uka withdraw pesa bila mtu yote kukushikia bunduki, si ndio?
Kaleta mpaka hapa bila mtu yoyote
Na ukakuja nayo hapa.
Na inakuwaje unasema umenyang'anywa pesa?
kukuomba. Mimi hata sikuwa najua kama hizo mali zangu amekuwa akipewa ako nazo.
Ilikuwa nikuletee na hata nashindwa vile nimefika hapa, hata ikanifanya hata nibebe hizi pesa niletee huyu msichana.
Sasa chenye mimi naweza kuambia, usitake kubishana na daktari mkali.
Daktari mkali.
Manake umeona amefanya fanya kazi yake, ukarudisha vitu, na sidhani kama una uhakika mbona ufanye hivyo yani. Yeah.
Unajua kitu ya kwanza angejiuliza imehappen aje?
Na si ndio ni
Akajileta hapa, akaenda bank, akaenda withdraw pesa. Hiyo process yote huwezi hata jiuliza umefanya nini?
Yeye hawezi kuogopa. Unafanyaje nini? Umeanza urogi ama unafanya nini?
Nashindwa hata mwili unakataa. Nasikia hata
Tunafaa kuwa
Kwa nini tena?
sijui ni nini mbaya.
careful na yeye.
Huyu mtu ni mbaya huyu.
Na nyinyi ndio mnaonekana mko na uchawi.
Sisi hatuna uchawi. Yo.
Haiya.
Nyinyi mbona mmeanza kunisukuma sukuma hivi?
Ana nakusukuma.
Nani amekusukuma?
Eh?
Mzee, tulie hapo vile umetulia hivi.
Eh. Eh.
Na usiamuke kutoka hapo mahali uko.
Kweli.
Umenisikiza? Na kama umenisikiza na umenielewa vizuri sana. So mzee, mimi nataka kukuuliza jambo moja. Gidi, sijui umeongea mmeelewana kivipi hapa?
Huyu amekataa.
Unajua bado anakataa.
Hata yeye anakana kabisa.
Eh, amekana.
Mlianguko.
Sema.
Najua mimi sikuwa nataka ifikie hapa, lakini kwa kuwa wewe umeamua waje haya maneno yafika hapa. Na mimi nikiwa hapa mimi haja nifanye kazi yangu vile mimi nitaamua nifanye.
Daktari, mbona huyu ako chini sasa hivi?
Jinsi ya kukaa chini hivi ni kwa nguvu zangu ambazo nimeenda kufanya kwa kidogo, ndio zimefanya yeye akaa hapa chini.
Oh, manake anasema anasukumwa.
Na nilikuwa naomba tu unitolee hii kiatu.
Kiatu gani?
Hii.
Mimi? Wewe si utoe?
Mbona nimesafiri nitashukuru Mungu.
Kutoa mzee ni dakika mbili, mimi hata sitakufungua kamba.
Eh, toa, toa, toa hivyo. Eh.
Mzee, hii long mbona umeikunja hivi?
Kwa sababu inafaa ikae hivyo.
Hakuna hapa kitu naangalia. Haya, naomba tu hii socks itoe.
Nitoe?
No, sio naomba, nasema utoe hii socks.
Soksi sitoangi.
Huyu ndiye anasema ameokoka.
Mganga Mlianguko, utanitolea hii socks ama unataka nifanye mambo yangu hapa sasa hivi? Na usifanye nikazika, toa hii socks haraka. Toa socks. Toa hiyo socks.
Soksi? Sitoangi soksi. Daktari gani huyo anatolesha mtu soksi?
Huyu ana socks mbili.
Za uganga za zamani.
Ha?
Ala.
Daktari, unasikia vile amesema?
Za uganga.
Amevaa socks mbili za uganga. Hey. Jesus Christ.
Huwa inga what?
Mimi hadi naogopa hizi pesa, sijui nimwachie arudi nazo.
Sasa umevaa socks za uganga?
Zile zilikuwa za uganga ndio niko nazo.
Haya ni maajabu.
So Murianguku, umeacha story na uganga ama bado uko kwa hiyo kanisa?
Mlianguko.
Kama ni za uganga
Mganga Mlianguko.
Julius.
abaki tu na hizo pesa, sizitaki.
Unasikia? Wewe ni mganga Mlianguko.
Julius, Julius, Julius.
Simama juu.
Kama hizi pesa ni za uganga, abaki.
So, wacha niwaonyeshe kitu ya ajabu.
Wacha daktari atatengeneza.
Tulia, tulia. Tulia tusikie anasema.
Wacha tu niwaonyeshe kitu ya ajabu. Kwa kuwa ukweli huu mzee amesema yeye mwenyewe amebadilika na ameokoka. Last time tulikuwa huko kwa ile nyumba tukionyesha Melody nyumba yake, alisema aje?
Si alisema nimeokoka, hata akasema ako na crusade nini?
Mpaka akaomba msamaha.
Crusade ilikuwa imeiweka wapi?
Jacaranda I think.
Jacaranda.
Eh.
Na sasa hivi ye mwenyewe ndio amekuja kulegeza pesa za Melody
Na soksi za uganga.
na socks za uganga. Na ye mwenyewe hata naomba tu, sio naomba, nataka utoe hii socks, hii kiatu. Toa hii kiatu mzee. Tuanze kuchezeana. Toa hii kiatu. Na utoe hiyo socks.
Mzee. Wewe kumbe wewe ni mtu mbaya hivi.
Huyu ndiye anasema ameokoka.
Mzee, hizi ni socks za uganga, si ndio?
Kuelewa.
So kuna maajabu ambayo nataka kuonyesha. Kwa hakika huyu mzee ameleta hii pesa, lakini ameamua kuficha 1000. Na imeikunja vizuri sana. Na iko katika kwa hii mwili yake.
Na amesema hamna pesa.
Na hiyo pesa kwa kuwa amesema yeye ameacha uganga, lakini bado huyu uganga uko kwake.
Bado anafanya uganga.
Na kuna vitu ambazo ameacha huko kwao, huko kwake Ukambani.
Ushago.
Kwa hakika hii pesa nataka kumtoa mahali iko, na sitaki hadi nika hapa ama hapa. Nataka kwenda mahali iko direct. Nichomoe kutoka huko. Na huu uganga ambao ameweka huko Machakos ameacha huko, yeye mwenyewe atatuelezea nini na nitawaambia ni kina ambayo ya kuweka hiyo pesa hapa. So, nyinyi mnataka kuona hiyo pesa mahali iko?
Yeah, tunataka.
Eh.
Mzee, nataka nitoe hiyo pesa ama wewe mwenyewe?
Toa, toa mali iko.
Ai, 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 ai.
Oh my God.
Eh.
Na kwanza ameifunga.
Mmeiona mahali iko? Mseme mimi ndio nimeweka hapa.
Sasa nia ya kufunga hiyo pesa hapo ina nini?
Mzee, hiyo pesa ni wewe ulikuwa umeweka hapo?
Mimi nashindwa imetoka wapi hapo? Sasa sijui ni nani mwenye kuweka.
Eh, mzee unapenda hey.
Hata wendi kawa ni yeye ameweka.
Umepeana pesa hapa live.
Zikiwa mzuri. Hiyo imetoka wapi?
Amekufungua hapo ukiwa live, hajakuguza guza sijui kufanya nini kuficha.
Yeye ndiye ameniguza na mikono yake.
Mzee, hii pesa ilikuwa ya maana gani?
Which means ulikuwa umeficha.
Ya kuweka hapo.
Na kwa nini imekunjwa hivyo?
Na
Nimepigwa na headache ingine kali.
usifanye nikasirike na wewe. Umesikia?
Sijali, kila kitu itakuwa sawa Melan.
So, hii pesa ilikuwa ya nini kuweka hapo? Mbona umetoa 1000 ukaweka hapo?
Hiyo pesa nilikuwa nataka nikimpatia hii pesa, nikirudishia huyu msichana hii pesa, simsaidie.
Isimsaidie.
Kabisa.
Asi ulisema umeokoka?
Na wewe mwenyewe umetuambiaje? Kwani si ulisema huko umeficha pesa?
Unajua hata ukiokoka kuna vitu zingine unaacha. Hauwezi ukatoa vitu zako zote hivi hata ukiokoka.
Nakuuliza swali, ulikuwa umesema hii pesa enda afanyie nini?
Mtu haokoki kabisa, anabaki na kitu kidogo mahali.
Pasta mwenyewe ndiye anasema hivyo sasa.
Haya mzee. Mganga Mlianguko. Unajua hiyo sio maana ya mimi kuridhika na wewe. Kwa kuwa wewe mwenyewe umesema na umeamua kusema ukweli kwa kuna kitu ambayo ulikuwa unataka kufanyia hii pesa na asikuwe na kitu ya kuona amefanyia nini hii pesa yake. Lakini kama sasa ilikuwa haja gani wewe mwenyewe umrudishie pesa na asione nini amefanyia?
Si hata ni heri hata ungekaa nazo.
Ni kwa sababu nimepokonywa.
Umepokonywa. Mzee.
Lakini kwa sababu umechukua na umeipata hiyo
So Gidi, niweke kwa hiyo 1000 niwekee hapo.
hiyo, kwa sababu umeichukua,
Ikiwa tu hivi.
Itoe hiyo kitu yenye amekunja.
niko na hakika sasa itaenda kumsaidia.
Ndio maana umeona nimekaa naye hapa, zile vitu amefanyia nimetoa.
Itaenda kumsaidia.
Usijali. So Mlianguku mzee, mganga Mlianguku, pepe hizi viatu zako.
Beba.
Ndio hii. Acha tu confirm kaa imekatwa.
Achana na socks hapa. Achana na socks hapa. Haya, inua mguu uende. Tutapatana nikikutaka.
Dawa yenyewe ndio hii, iko sawa.
Taa yenyewe iko sawa, nimeangalia. So iweka hapo.
So daktari, venye imewekwa hivyo hamna shida na hiyo.
Vile imewekwa hivyo ni mimi mwenyewe, ndio maana mimi mwenyewe nimeichukua. Hakuna shida iko nayo hapo. So iweka hapo, tuijumuishe kwa hii pesa nyingine.
Yaani huyu mwanaume tu hataki Melanie akae na amani kabisa.
Hataki.
After kuokoka. Hey.
Pia hajaokoka, amekudanganya.
Aya, nimeweka.
Okay, Gidi. So kama umeiweka hii socks nipatie mfuko. Hii socks, hii mfuko nataka kuweka hii socks ndani. Kuna kazi ambayo naenda kuifanyia na kuna vitu ambazo huu Mulianguku, Mwanga Mulianguku alisema ameacha hii kazi, lakini kuna vitu ambazo naenda kufanya huko kwake Machakos, kuna kazi iko huko. Na hii pesa sasa imefika milioni 1.
Milioni 1.
Melody. So utasimama mami. Nataka kupatia pesa yako.
So daktari, ukimpa hiyo milioni 1 hatakuwa na shida yoyote, azin vitu zimrudie ama kukue?
Kuna si mimi wakati umeona nikikaa hapa, si umeona nikifanya kwa hiyo pesa mambo? Na maana ya kuchukua hizo socks, kuna kazi ambayo naenda kutekeleza. So hilo halina wasiwasi yoyote. Na hii pesa sasa hivi nikienda kumkabidhi, hakuna kitu ambayo itaenda kumtendekea.
Okay.
Msichana wangu, hamu hutaki pesa, ni kaweza kupatia Gidi. Gidi, simama juu.
Naweza furahia.
Okay.
Naweza furahia pia nikipewa.
Yaani umesikia Gidi hapo na wewe umesimama haraka sana.
Unapewa pesa. Oh. Oh, ni huyu anapewa.
Juu umesikia Lisiki hapa amekataa usipatiwe pesa. So wache mimi nikampatie Gidi.
Hapana.
Kama anafaa kupewa.
Hawa watu wanakaa familia jameni.
Na mnakaa familia. By the way, you are matching.
Hata nikienda huko.
Guys.
Mwache hiyo mchezo bwana.
Hebu angalia. Haya. So, mami.
Ama niiname nikizipokea.
Wa, unajua kwa kuwa umeinama, mimi sio Mungu.
Daktari hapendi.
Mungu ndiye anafaa kuinamiwa. Mimi binadamu kama wewe.
Okay, okay. Okay. Asante. Asante, nashukuru.
We mwenyewe umeona hii pesa ambayo vile tumehesabu. Na kwa hakika wewe mwenyewe ama unataka tena tu confirm vile. Sisi tutachukua muda yetu ku confirm hapo.
No, ziko complete.
So hii ni mita yako moja.
Asante.
So mimi vile nimekuahidi, umepata nyumba, mali yako ndio inaendelea kurudi.
Asante, nashukuru.
Mimi vile nimekuambia nilikuwa nahakikisha utapata mali yako yote.
Asante.
Na mali yako ndio hii.
Asante daktari.
Mimi nimekupatia. So we mwenyewe umeshapata pesa yako. So ukishapata pesa yako, kuna watu najua walikuwa wanakufuatilia wanaangalia. Sasa hivi umepata nyumba, pesa yako ndio hiyo. Watakuwa marafiki wako. Hii pesa ambayo umepata, hii ni jaza yako ambayo ulikuwa unatumia.
Ndio.
So sasa hivi hii pesa usiende uiweke kwa nyumba.
Okay.
Nitaambia Mr. Pesa na kupeleka kwa banki, weka kwa banki yako. Anza kuplan ni project gani unaanzisha na hii pesa.
Asante.
Na kwa hakika najua mimi kazi yangu nimesha kupatia pesa yako. Na hii niachie mimi na hakuna kitu kingine ambayo itakuhapenia.
Asante, nashukuru.
It happen.
Sawa.
Nashukuru.
So Gidi, so wewe ndio umekuwa bodyguard yake
Yes. Mi ukiniambia nikuwe bodyguard mara hiyo hiyo.
juu ya pesa.
Atijia.
Sababu ya kumlinda, oh, okay, kwa ile ni anaweza weka hapa.
Haya, mpatie hiyo mfuko aweke pesa yake.
Hii pesa ni mingi ukitembea nayo mtaa, sababu tayari watu unajua kuna watu wanga wananusa pesa. So I think inaweza kuwa best tuki
Umesikia daktari akisema Brighton ampeleke kwa bank. Tutatoka hapa direct nje.
akipewa escort.
Lakini najua nimesema hivyo, lakini nimeona Gidi amejiamulia kuwa bodyguard wa Melody. Si unaona hata Melody mwenyewe amemwachia pesa juu yeye ndio bodyguard wake.
Unajua anajua vizuri manake mnafanya kazi pamoja, hawezi fanya kitu chochote.
Okay, msichana wangu. Kwa ile ambayo mimi nimekufanyia, mimi nimeshukuru kwa kuwa umekuwa mtulivu. Hata kama kuna wakati ulikuja ukanipeleka haraka, ukaniambia daktari, mbona mimi sijapata mali yangu. Kwa hakika ulikuja ukanisikiza jambo ambalo nilikwambia.
Ndio.
Nilikwambia kuwa mtulivu na utulie, utapata mali yako. Sijui kama uko na jambo lipi la kusema ama la kuniambia ama la kuambia hao ambao tuko na wao.
Mimi ningesema asante. Sikuwa natarajia kama nitakabidhiwa vitu zangu. We have tried a lot. Tumejaribu sana. Tukianza video I think ulikuwa tumejaribu sana. Tumepitia mambo mingi. But mimi kitu naweza sema tu ni kukushukuru. Kama si wewe kutusaidia, hatungepata, tungepoteza hivi vyote. So naweza kushukuru tu sana. Mungu akuzidishie, Mungu akubariki na Mungu abariki hizi pesa. Venye nimezishika hivi zikuwe za maana kwangu. Zisikuwe.
Haya, nyoza hii pesa yako ukishikilia tu mkono hivi. Hii pesa ukienda mahali popote unaenda kufanyia kazi, ufanyie ikiwa ni mafanikio.
Amen.
Na Mungu atakubariki.
Amen.
Na wakati utarudi, urudi ufanye kazi na ujitie bidii.
Amen. Amen.
Bodyguard ama wewe ni ex ya Vandegidi?
Nishaitwa bodyguard tayari.
So na wewe kuna jambo lipi la kutuambia ama wewe hauna jambo? Mimi nikielekea kwenda na nikienda na hizo socks zenyewe nimeweka hapa na niko na jambo la kwenda kulifanyia.
Okay, upande wangu ni kukushukuru sababu uli come through. Hii kesi imetutake long, imekuwa na naweza sema ni milima na mabonde.
Yeah, mabonde, yeah.
But after all tumeona ushindi. Tayari Melan amepata mali yake. Tuseme ni one week ago. Ilikuwa one week kama some days back.
Some days.
Ulimwonyesha nyumba yake na kuna kitu watu hawakuelewa, apart from nyumba kuna land.
Nyumba.
Na hiyo land venye mi mwenyewe niliona inaweza jengwa nyumba kama hizo tatu, zingine mbili na parking.
Na parking pia.
So saa hii Melan amepata mali yake. Kuna watu wengi hapa nje wanapitia cases kama hizi, wanaweza ku reach out wasaidike, tuone waone venye wanaweza saidika, sababu si Melan peke yake, kuna watu wengi wenye wamesaidia tayari. Melan, after all, Melan tayari mali yake iko fiti. I think alikuwa ametuelezea story na kurudi. Mi nitakutakia ukuwe na safari njema na uzidi kutuweka kwa maombi, na I think kila kitu itakuwa sawa.
Thank you.
So I think tukitoka hapa ni kwenda kwa bank aende aweke mali yake. Yeah.
Oh, Lisiki kama VCB.
Yes. Yes.
Wewe ni jambo unajua tumekuwa na wewe na last time tulikuwa na wewe lakini vile ulikuwa unaonekana wewe ndio ulikuwa nyuma ya video.
Yeah, ni mimi nilikuwa na record, yeah.
Leo hii nini utaambia msichana wetu ama nini utazungumza na wewe?
Okay, me I would like to congratulate you first and kila mahali ambapo unaenda yani omba Mungu sana, na before you give anybody, before you trust anybody, first chunguza huyo mtu vizuri ujue ni mtu wa aina gani.
Thank you. Yes.
Yeah, and then you'll have to give that person anything you want ukiamini kama huyu mtu ni mtu wa ukweli ama nini.
So Liz B, nikiendelea kuongea, mimi nimechukua socks, kuna kazi ambayo nataka kuifanya. Acha mimi nikatoka niwaje, niende nifanye kazi, tutaongea na nyinyi.
Yeah.
Asante.
Nikishamaliza hii kazi.
Yeah.
Okay.
Asante, nitakutafuta.
Haya, mpaka salama.
So before you trust anybody, make sure unachunguza huyo mtu, unajua huyu mtu ni mtu wa aina gani mwenye nataka niamini nimpe pesa zangu.
Asante.
Yeah, that's what I can tell you for now.
Thank you. I promise sitafanya mistake kama hiyo juu imeni cost a lot. Imeni cost a lot. Nilikuwa supposed kukuwa nimeenda but singeenda kabla sijamaliza. So I had to kuomba some time ndo nimalizane at least, but thank you guys, I really appreciate you all. Na I think nikienda Nawaomba kama mnaweza nipeleka airport, mnipigie kwa heri.
That is a sure bet. Yeah.
Kukupeleka nao lazima tukupeleke.
That is a sure bet. What can you advise other people?
Mimi naweza advise. Hey guys, mimi naweza advise msifanye mistake nimefanya, imenicost. Na usidhani the same way mimi nime have kusaidiwa na daktari nikapata, pia wewe ukifanya utapata. So guys, be careful. Kuna scams wengi hapa nje. Na naweza waambia tu be careful guys. Yeah, thank you so much. Thank you kwa kufollow up. Everything is okay now. Thank you.
Okay, kitu ya mwisho mimi naweza sema patience pays.
Mwijaku.
Huyu msichana kama angekuwa na ile uvumilivu, sababu kumekuwa tu na maisha mengi, angekuwa asha give up na aseme hiyo pesa wache ikae ama hiyo shamba wache ikae na arudi.
Yeah. Yeah.
But sababu ya ile uvumilivu, amevumilia na baadaye imezaa matunda hiyo uvumilivu.
Yeah.
So watu wangu na watu wa Brighton Thee PL, si next tutampeleka airport. I think ametu request.
Amesema yeah.
Yeah. Na hata bila kutu request lazima
Ni
Tungefanya.
So si bye bye. Mi nimemalizia hapo.
Yeah, guys, so bye-bye for now, and make sure you subscribe to this channel, this Brighton Thee PL's channel. Make sure you subscribe, comment, and let us know what you think about this video. And bye-bye for now. Tuko happy, Cynthia?
Tuko happy by the way, tuko happy vibaya sana.
Yeah, we are happy, yeah.
Tuko happy vibaya sana.
Yeah. Yeah, so guys, thank you so much.